La Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Haijatosha na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Haijatosha na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Haijatosha na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Yesu wetu atukuzwe. Ni Jumatano nyingine tena ambayo Mungu ametupa kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Amen. Hatuna ushuhuda wowote wa Jumatano leo? Ama hata ushuhuda wa kazi? Una ushuhuda wa kazi? Karibu. Jamani, naomba tusogee mbele. Niwaombe basi, tusogee mbele. Tuje fasta mbele. Tusogeeni mbele. Unajua wengine hata kukaa mbele pia ni ushuhuda. Unajua mwingine hata kuitwa sogea mbele, yani kuonekanika naye ni wa maana hata akaitwa ni ushuhuda. Karibu. Kama huko kuna ushuhuda wa Jumatano iliyopita, Bwana Yesu asifiwe.
Asante.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Jeni Kisanga. Ile Jumatano iliyopita Pastor alivyowaita watu mbele waombee kwa ajili ya kazi, mimi nina kazi na alisisitiza kwamba watu ambao hawana kazi kabisa. Kwa hiyo niliendelea kubaki kule kule, lakini nikasimama kwa ajili ya mdogo wangu, mtoto wa mamangu mkubwa. Wakati hao ambao hawana kazi hapa mbele wanapita wanaombewa wanawekewa mikono, mimi nikawa nataja tu jina lake. Alhamis kuna rafiki yangu niliongea naye muda mrefu kwa habari ya huyo mdogo wangu kuanzia mwezi wa 12. Ghafla akanicheki Alhamis, akaniambia yule mdogo wako vipi? Nikamwambia yupo. Akasema okay, nitampitisha jina lake, tutamhitaji kwenye interview huko Peps. Haya, akaitwa kwenye interview na jana amepata kazi na anaenda kuanza kesho.
Mpe Yesu makofi mengi mengi. Mpe Yesu makofi mengi mengi. Mpe Yesu makofi mengi mengi. Hajatosha bado. Bado makofi hajatosha. Mpe Yesu makofi. Kwa anaenda kuanza kazi wiki ijayo.
Anaenda kuanza kazi kesho.
Na tuliomba wiki iliyopita.
Na tuliomba wiki, aliitwa Alhamis.
Yaani tumeomba Jumatano, Alhamisi akaitwa.
Yes.
Na kuombea na wewe katika jina la Yesu. Mahali popote ambako jina lako linatakiwa liitwe, wakaliite jina lako kwa haraka zaidi. I pray for you in the mighty name of Jesus. Aya, kaketi. Mwingine mshuhuda wa kazi, kama uko hapa una nyumbani kwenu mna struggle sana watu kupata kazi, simama hapo ulipo. Na mimi nakwambia, nimemwambia Mungu kwa machozi. Yaani mpaka tukifika mwezi wa huu mwezi wa ngapi? Yaani mpaka tukifika mwezi wa yaani tunapoenda kula Easter. Yaani mtu atakayesimama humu ndani hana kazi, labda ni mgeni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nyosha mkono wako unaotumia kuandika juu. Sema katika jina la Yesu Kristo. Sema katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Fursa yangu ya ajira popote ilipo, ilipozuiliwa, Fursa ilipozuiliwa, fursa yangu ya ajira popote ilikozuiliwa, popote ilipokamatwa, kila asili ya nyumbani kwetu, zile chuki za nyumbani kwetu, ule wivu wa nyumbani kwetu uliotengeneza mtego wa kuharibu lango la ajira, lango la ajira lifunguliwe, lango la kazi lifunguliwe, lango la ajira lifunguliwe, lango la kazi liajiriwe. Sema lango la kazi liajiriwe, lango la ajira, lango la ajira liachiliwe, ili niajiriwe, lango la ajira liachiliwe sasa kwa jina la Yesu. Sio mkono utumia kuandika juu, unyoshe tu peke yake juu zaidi. Tulia tu kimya. Nguvu za Mungu zinapita kwenye huo mkono. Asante Baba, asante Mungu wetu. Haujatuumba tupigike kwenye ajira, haujatuumba tukose mitaji ya biashara, haujatuumba tukose kazi, haujatuumba Mungu. Mungu, haujatuumba tufanyike mateka kwenye ili eneo. Mungu, huo mkono ndio mkono unaotakiwa usaini mkataba wa kazi. Huo mkono ndio unatakiwa usaini salary slip. Huo mkono ndio unatakiwa usaini, lakini umezuiliwa, lakini umezuiliwa, lakini umezuiliwa kwenye ajira, lakini umezuiliwa kwenye ajira. Na Mungu umeniambia unaenda kuinua watu kwenye ajira. Na mimi Mungu, katika jina la Yesu Kristo, kila waliofunikwa na giza kwenye ajira wafunguliwe sasa, wafunguliwe sasa, wafunguliwe sasa. Kila waliofunikwa na giza, giza kwenye hiyo mikono, giza kwenye hiyo mikono, giza. Tulia kimya. Ajira zinaachiliwa sasa hivi. Mungu, naomba very prophetic, Mungu wangu, hiki ni kiti nakiweka madhabahuni, ni ishara ya kwamba kuna kiti cha mtu mahali mtu anatakiwa akae, mahali ambako anatakiwa waende wakae, alafu amezuiliwa, alafu amezuiliwa, alafu amezuiliwa. Hizo ajira ziachiliwe. Hiki kiti kinawaita, kiti kinawaita, kiti kinawaita. Watenda kazi hamuoni watu. Hii mikono inapokea moto, ndio hao wawili. Yes, tunaona watatu hao. Nyosha tu mkono wako, nguvu za Mungu zinapita hapo. Kuna mtu lango lake la ajira limefungwa kwenye kidole kinatakiwa kishike peni. Kwa ni issue ya vidole vinaachiliwa. Vya kwao havitakiwi kushika chochote. Mikono yao waga haitakiwi kushika chochote. Mikono yao haitakiwi kushika chochote. Tunataka hizo ajira, hizo ajira za watu, hizo ajira za watu, hizo ajira, wale wa kuajiriwa, wale wa kuajiriwa. Yes, watoke huko walikozuiliwa, watoke walikozuiliwa. Ninaita ajira, ninaita ajira. Na wale walioko kwenye ajira lakini they underutilized, wale ambao wako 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 kwenye ajira lakini they underutilized, they underutilized, they underutilized, watoke, watoke, watoke. Ninaita kazi za watu, wale ambao walionewa chuki wakati wanakuwa, alafu neno likasimamishwa, hawatakuja kuwa na kazi. Walionewa chuki wakiwa wanakuwa, neno likasimamishwa, hawatakuja kuwa na kazi. Walionewa chuki wakati wanakuwa, alafu neno likasimamishwa ya kwamba hawatakuwa na kazi, hawatakuwa na kazi, hawatakuwa na kazi. Walionewa chuki Katika familia, walioonewa chuki katika jamii wanayoishi, neno likasimamishwa ya kwamba hawatakuja kuwa na kazi, hawatakuja kuwa na kazi, hawatakuja kuwa na kazi, hawatakuja kuwa na kazi. Ninaziita hizo ajira, hizo ajira zitoke huko. Makaburi, tapika ajira zao. Makaburi, makaburi, tapika hizo ajira. Makaburi, tapika hizo ajira. Makaburi, tapika hizo ajira. Makaburi, tapika, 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 tapika hizo ajira, tapika hizo ajira. Ajira ziondoke, zitapikwe, zitapikwe. Ajira, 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 ajira ziachiliwe, kazi ziachiliwe, ujuzi uachiliwe, maarifa yaachiliwe. Fire, fire, fire. Sema kwa jina la Yesu. Hii hata mlioko makazini na wahusu. Sema roho ya kuonewa kazini. Sema roho ya kuonewa kazini iachanishwe na mimi haraka. Roho ya kuonewa kazini iachanishwe na mimi kwa haraka. Roho ya kuonewa kazini, roho ya kuonewa kazini, roho ya kupuuziwa, roho ya kupuuziwa, kuonewa, kutokuthaminika, kutokuheshimika, hilo iondoke, hilo iondoke, hilo iondoke. Kila nguo niliyovalishwa kwenye eneo langu la kazi na kuonekanika mimi sio wa maana, na kuonekanika mimi sio wa maana, wa kuonekanika mimi sio wa maana, na kuonekanika mimi sio wa maana. Hiyo roho ya kuonewa kazini, roho niliyolithi, roho niliyoikuta nyumbani, roho niliyoikuta kazini, roho ya kuonewa iondoke, roho ya kuonewa iondoke kwa jina la Yesu. Sema kila mambo meusi niliyowekewa ofisini pasipo mimi kujua, au moyo wangu waga unahisi kuna kitu hakiko sawa, damu ya mwana kondoo, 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 damu ya mwana kondoo. Sema iende paka ofisini kwangu, iende paka kwenye eneo langu la kazi. Damu ya mwana kondoo iende paka kwenye eneo langu la kazi, ifuatilie hilo giza. Damu iondoe vikao, vikao vya siri wanavyokaa ili kuniangusha, ili kunipiga, ili kunihukumu. Damu ya Yesu, shughulika na hila zao kwenye eneo langu la uchumi, shughulika na hila zao kwenye eneo linipalo chakula, kwenye eneo linipalo fedha kwa ajili ya maendeleo. Damu ya Yesu, shughulika nalo. Hii damu sasa, kwa mamlaka niliyopewa, ifuatilie mafaili yetu huko ofisini. Wale wanaofanya fujo kwa siri, alafu kwetu wana sura za upendo, Mungu ashughulike nayo matendo. Kila natamka kwa moyo wa ukuhani, chochote kilichowahi kukaliwa cha sirini kwa ajili ya kukuumiza, chochote kilichowahi kukaliwa cha sirini, wasaidie hao. Watu wengi wanakaliwa vitu sirini hawajui. Hata mlioko online muda huu, yamkini kuna kikao kimekaliwa sirini, wewe hujui. Yamkini kuna agenda imekaliwa sirini, wewe haujui. Chochote cha siri kilichokaliwa ili kukuondoa wewe kwenye fedha. Maana ajira hutupa mkate, ajira hutupa chakula, ajira hututengenezea mazingira yetu ya kuinuka kifedha, mazingira yetu ya kusurvive. Ndio maana Mungu ametupa ujuzi, wengine ni kwenye ajira, wengine kwenye kuajiriwa, wengine kwenye kuajiri, lakini liko giza lililowekwa na watu sirini pasipo sisi kujua, sirini pasipo sisi kujua. Damu ya Yesu ishughulike na hizo siri, ishughulike. Damu ya Yesu ishughulike, damu ya Yesu ishughulike.
Na hao wanaonewa na vikao, vikao vinavyoendelea vya siri, vikao vinavyoendelea vya siri, vikao vinavyoendelea vya siri, vikao vinavyoendelea vya siri. Damu ya Yesu ishughulike hivyo vikao. Damu ya Yesu ishughulike na hizo hila, hila tunazowekewa silini, hila tunazowekewa silini kwenye kazi zetu, hila tunazowekewa silini kwenye kazi zetu, zile aibu tunazowekewa kwenye kazi, aibu za kwenda kwenye interview na kushindwa, aibu za kuomba kazi kwa muda mrefu na kukosa, aibu za kutokupandishwa vyeo, aibu za kutokuonekanika ofisini, kila aibu maofisini, kila aibu maofisini, wale wanaotakiwa kupanda lakini hawapandi, wanaotakiwa kuinuka lakini hawainuki, wanaotakiwa kupandishwa madaraja, wanaotakiwa kupandishwa madaraja, wanaotakiwa kupandishwa madaraja, wanaotakiwa kupandishwa madaraja, madaraja ya kampuni zao, madaraja kwenye ajira, zile lenki kwenye ajira, lenki kwenye ajira zilizokwama, mafaili yao na yaita, mafaili yao na yaita, mafaili yao na yaita, mafaili na yaita, mafaili na yaita. Fire, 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 fire. Kila aliyebeba nuru kwenye hiyo ofisi lakini anahukumiwa na watesi. Kila aliyebeba nuru, kila aliyebeba nuru, kila aliyebeba nuru, kila aliyebeba nuru, kila aliyebeba nuru ofisini, kila aliyebeba nuru ofisini, lakini nuru yake umeiwekea giza. Kila aliyebeba nuru kwenye hiyo ofisi, kila aliyebeba nuru kwenye hiyo ofisi, sikilizani waganga, sikilizani wachawi, sikilizani mizimu ya watu wanaokandamiza watu kwenye hiyo ofisi. Kwa neno la Bwana achieni vya kwao, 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 achieni vya kwao. Wache wapande, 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 wapande. Wamefanyika kama vibarua, wamefanyika kama watumwa kwa muda mrefu. Mimi nawapandisha, mimi nawapandisha, mimi nawapandisha kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Fire. Tamka jina lako mara tatu. Kuwa serious. Tamka. Mimi namaanisha kutoka kwenye moyo wangu. You have to mean it from your heart also. Tamka kwa nguvu. Tamka jina ambalo liko kwenye vyeti vyako. Tamka tena kwa mara ya kwanza. Haijatosha. Kuna kitu mimi nakitafuta rohoni. Kuna kitu nafikiri si ni upande huu. Kuna kitu nakitafuta rohoni. Kuna mtu nguvu ya jina lake limeibiwa mahali. Kuna mtu nguvu ya jina lake imeibiwa mahali. Naliita hilo jina lililoibiwa. Jina lililoibiwa. Tena ni mdada. Jina limeibiwa. Jina limeibiwa, yes. Na huyu ni wa kimataifa. Yaani kazi yake ni ya kimataifa. Yaani huyu ni wa kushika euro. Hey, euro zake naziita. Euro naziita euro zake. Euro naziita. Huyu ni wa mshahara wa euro. Huyu ni wa mshahara wa paundi. Huyu ni wa mshahara wa dola. Huyu ni wa mshahara wa foreign currency. Hey, jina lake liliharibiwa. Jina lake liliharibiwa. Lilioko kwenye vyeti. Lilioko kwenye vyeti. Hawa si wa kufanya kazi nchi. Hawa si wa kufanya kazi nchi. Watoke, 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 watoke. Asante Baba yetu. Mungu, siku zinaenda, majira ya msubiri mtu. Mungu, leo ni tarehe nyingine, mwezi wa pili, tumeacha mwezi wa kwanza. Na kuna watu Mungu ni ajira zao zitakiwa zinyoke mwezi wa kwanza. Ajira zao zitakiwa zikae sawa. Mungu, ninaita wale ambao majina yao waga yanahailishwa hailishwa. Ikifika wakati wao wakapate hiyo kazi au wapandishwe, Wapandishwe kazini au biashara ifumuke iwe kubwa, majina yao yanahamishwa, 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 yanahamishwa. Huko maofisini kuna vurugu, yanahamishwa, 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 yanahamishwa. Leo, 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 hayo majina ya bebe uhuru, muhuri wa Bwana mwenye uhuru, muhuri wa Mungu mwenye uhuru, muhuri wa Mungu we juu ya jina, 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 kwa jina la Yesu. Sema, nalibariki jina langu, na mimi kwa mamlaka ya kikuhani nilionayo sivunji hiyo madhabahu iliyoko ofisini kwenu, maana walioiweka wanaitaka. Lakini huyu Mungu unayemkimbilia yeye aku-isolate, akutenge, na mimi nakutenga na fimbo zao zote za udhalimu. Fimbo za udhalimu nazitenga kwako. Wao watafanya uchawi wao, watafanya hila zao, watakapokuja kwenye jina lako, watakapokuja kwako kwenye biashara, kwako kwenye ajira, huu moto wa Mungu ushughulike nao. Moto wa huyu Mungu ushughulike nao. Nasema mwaka huu wakakuuliza unatumia dawa gani, ukawaambia ni nguvu ya Mungu aliye hai. Nasema hawatakupiga ofisini kwako. Nasema hawatakupiga kwenye eneo lako nalokupa mkate, kwa jina la Yesu. Keti.
Ili niwe nayo amani, ndipo hayo mema yatakapo nijia mimi. Nataka
Nataka nikujue,
Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako tayari kwa ajili ya neno fupi la leo, alafu tuingie kwenye kipengele kingine? Bwana Yesu asifiwe. Hamna mahali pengine pa kujibu maswali yetu zaidi ya kanisani, si ndio? Kwa hiyo tunapokuja kanisani tunatarajia mengi, kwa sababu ndio mahali pekee ambako pana usalama wetu, si ndio? Sasa na wewe ukienda mahali ambako ndio pekee unapotegemea kuwa na usalama wako, na wewe jihakikisha moyo wako na utayari. Bwana Yesu asifiwe. Sawa? Nguvu ya moyo wa utayari walioko kanisani una uwezo wa kubadilisha ratiba hata ya mtiririko wa ibada. Wangapi naelewa mpaka hapo? Katika ibada ambayo tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Nikupe hii siri kabla sijafundisha leo kwa habari ya amani kipengele kingine, sio? Unapoenda kanisani, kanisa liko katika picha mbili. Lina picha ya jengo, lakini kuna picha ya rohoni ambayo ni mwili wa Kristo, ambao wanaokusanyika katika hiyo picha ya rohoni yenye uhalisia, ile shauku ya mtu juu ya anayemwabudu ambaye ni Mungu, anayejifunua katika nafasi tatu: Baba, Mwana na Roho, anayemwendea Mungu akiabudu kwa kutambua nafasi hizo, ile kiu na shauku ya moyo wake inaweza ikabadilisha chochote katika hilo kusanyiko lenye picha halisi ya mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapokuja kanisani, nenda ukiwa umeadhimia kwenye moyo wako. Nimekwambia uende ukiwa umefanyaje? Uende ukiwa umefanyaje? Uende ukiwa umeadhimia, na katika kuadhimia beba matarajio ya rohoni kwa Mungu afanyaye rohoni kwa ajili yetu. La ya Mungu hufanya rohoni, lakini udhihirisho wake huja na wapi? Mwilini. Kwa tunapokusanyika namna hii, hatukusanyiki kwa bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Na wala hatuji kwa Mungu kwa mazoea. Sawa? Ukienda kwa mazoea utaondoka kwa mazoea yako. Lakini ukienda kwa haja ya kukutana na Mungu na haja ya kuondoka na huyo Mungu akiwa amekujibu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka, picha yetu halisi ni kutafuta vya rohoni. Kipi cha kwanza? Ni kumwabudu. Unamwabudu na unapoondoka kwake, hata kama uwe macho ya nyama hayajaona chochote, lakini rohoni kwako elewa, katika siku hiyo, katika hesabu ya siku hiyo kwa Mungu kuna kitu cha majibu amekifanya kwako. Mpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi tena. Mpe Yesu makofi tena. Ukiishi maisha namna hiyo, inafika mahali usipohudhuria ibada ndani yako unahisi kuhukumika. Ibada sio Jumapili tu, watu wa Mungu. Ibada ni maisha yako, na ibada ni katika kukusanyika kwako na kumtafuta Mungu na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuko kwenye habari ya kulinda moyo, Natoka kwenye habari ya utulivu wa ndani. Sasa leo kuna kitu ambacho nataka tukizungumze kwa habari ya amani. Ndio utulivu, si ndio? Kwamba andika tu ongezeko. Ongezeko ni kiashiria kimojawapo kikubwa katika habari ya kubarikiwa na Mungu aliye hai. Na ongezeko ni kitu ambacho kina sauti, na sauti iliyoko katika ongezeko ni sauti ambayo inazungumza kimya kimya na pia inazungumza kwa kelele. Na ongezeko ambalo linatokana na zao la baraka za Mungu kwenye maisha yetu ni ongezeko ambalo ndani yake limebeba hatua nyingi zaidi kwa mhusika. Ni ibada tu peke yake inayomtaka mwanadamu yeye apungue, alafu Mungu yeye aongezeke zaidi. Ni ibada tu peke yake inasema heri maskini wa roho, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wa kwao. Ni ibada iliyobeba abudu, kujishusha na kunyenyekeza mbele za uso wa Mungu. Ni ibada tu peke yake inamhusisha maskini wa roho kuona ufalme wa Mungu. Lakini inapokuja katika swala la baraka za Mungu, baraka za Mungu ndio zinabeba zao la kumpandisha mtu kuonekanika ameongezeka. Na napenda Biblia inaposema baraka za Mungu hutajirisha. Baraka za Mungu hutajirisha. Lakini the same Bible inasema baraka za Mungu hazichangamani na kitu kinachoitwa huzuni. Baraka za Mungu hazichangamani na kitu kinachoitwa huzuni. Huzuni ni kinyume cha amani. Huzuni ni kinyume cha amani. Baraka halisi za Mungu. Tofautisha mafanikio. Mafanikio unaweza kupata from any source of provision. Mafanikio. Lakini when it comes to the blessing of the Lord, baraka za Mungu aliye hai hazitoki kila mahali. Mafanikio yanaweza yakapatikanika kila mahali. Unapozungumzia baraka za Mungu, ninazungumzia kitu ambacho asili mizizi yake imeenda ndani zaidi kwa Mungu aliye hai. Mafanikio ni kama ugonjwa wa mdondo wa kuku, wanadondoka tu, pa, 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 pa.
Kwa hiyo mtu anaweza aka experience mafanikio leo, kesho akamka yuko mtupu. Kwa hiyo tusichanganye definition ya mafanikio na aliyebarikiwa na Mungu aliye hai. Aliyebarikiwa na Mungu is the kind of the process, is the journey. Aliyebarikiwa na Mungu ni ana safari, na katika kila hatua ya safari yake Mungu kumuongeza, kuna lesson, kuna somo ambalo Mungu anampitisha nalo. Kwa sababu Mungu hawezi akakuamini na milioni 3 out from nowhere. Mungu humwamini mtu kwa vipengele. Ndio maana kuna tofauti ya Mungu kukuamini na milioni 100 na kuna tofauti ya Mungu kukupa mwaliko wa milioni 100. Akikupa mwaliko wa milioni 100 zitakuja, alafu atakachokipima kwenye moyo wako, hiyo 100 imeleta huzuni, imeleta amani. Sasa kama hiyo 100 inakuja na vurugu, anaona kabisa huyu bado level yangu mimi kumwamini na 100 haijafika. Kwa alikuamini na milioni 20 leo, unashangaa tena paka uje uiguse ntondo, yaani paka uje uiguse tena hiyo hela. Ni kesho na kesho na kesho, inabaki kuwa history kwamba nilishawahi kushika shilingi ngapi. Lakini mafanikio huja na kuondoka. Ndio maana Mungu yeye hutupa baraka, na katika baraka, baraka hutufiatulia kitu kinachoitwa kuongezeka. Sasa kitu kikubwa kinachoshikilia muhimili wa baraka za mtu ni utulivu ndani ya moyo wa huyo mtu. Niliponuaga gari kwa mara ya kwanza, kila nikisali kila saa moyo hauna utulivu, nachungulia nje kwamba gari ipo. Sasa siku moja nikasema hivi, gari itakuwa inaniharibia vipi maombi yangu ya usiku? Kweli gari limekuja kuniondolea utulivu. Kwa nikaanza kutafuta utulivu wa ndani. Sikiliza, hakuna kitu kinachopigwa vita kama mtu kubarikiwa na Mungu. Kwa sababu ukibarikiwa na Mungu kila siku unapanda, na akikuruhusu upitie crisis, ni ataruhusu upite katika hilo anguka kwa ajili ya sababu, na atahakikisha na kuinua, anakupandisha zaidi alipokuacha wakati umeanguka. Sasa adui kwa kuwa anajua huyu akibarikiwa leo ataenda mbali kwa ongezeko kushikika kwenye maisha yake, kwa sababu uzuri wa baraka za Mungu hufanya muhusika kushika vitu na kushikika na kuonekanika. That's why we call it tangible blessing. Mungu akikubariki vitu vinashikika. Yaani Mungu akikubariki, hata kama wewe sio hauna mwili ulionenepa, lakini watu wakiona tu ngozi yako wanajua huyo amebarikiwa na Mungu. Unajua ukibarikiwa wewe ni paka jina lako linabarikiwa. Wangapi wanaamini hilo? Wewe ukibarikiwa paka jina lako. Ndio maana ukibarikiwa kuna watu tu watakaa vikao walijadili jina lako. Yaani ukiona watu wanajadili jina lako, jua ushabarikiwa. Yaani ukiona unasumbua watu wanakaa chini. Yaani people that sitting down wanakujadili. Na unajiuliza mimi na nini mpaka unanijadili? Katika ulimwengu wa mwili yamkini bado haujaona, lakini katika ulimwengu wa roho tayari taarifa zimefika kwenye roho zao ya kwamba huyu ni mbarikiwa. Kwa hiyo na wao wanajua ili ukose utulivu lazima wakufrustrate, Kwa hiyo wanahakikisha wanakupa frustrations za kutosha, wanahakikisha wanakupa msongo wa mawazo. Kwa hiyo ule msongo wa mawazo unaoletwa na taarifa zao ni kwa ajili ya kuondoa mfumo wako wa wewe kukaa kwenye utulivu, uone baraka za Mungu. Haleluya. Zamani, nikupe mfano wangu. Kwa kipindi kile sasa mimi kwangu nilikuwa na hesabu nimebarikiwa kama nilikuwa na mashati yanayohesabika, alafu inafika mahali Mungu anakukirimia anakupa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu you dress, unavaa paka una feel nimevaa nini? Shati. Sasa ilikuwa nikienda kwenye hilo kanisa walikuwa wanajaa wengi. Alafu ni maombezi kwenda mbele. Sasa lazima nibebe mashati matatu. Sawa. Kwa hiyo napiga awamu ya kwanza, fire, furugu. Shetani ni mbaya, wewe mchekee tu. Shetani hafai duniani hapa. Kwa nikimaliza yowe, nilikuwa nataka yowe, jalamba lenye, nilikuwa nataka jalamba lenye yowe. Kwa nikimaliza hapo, wanaimba, mimi natoka naenda ofisini kwa mchungaji. Navaa shati lingine, si nimeshaloana mwili mzima. Kwa hiyo mimi ninaporudi vile, kumbe kuna watu sio na shida gani duniani. Sijui jamani, mimi sielewi. Kumbe wao wanakaa vikao, wanasema mimi natumia nguvu za ziada. Kwa hiyo ninavoroana vile nguvu zinapungua. Kwa hiyo ninavyoenda kuvaa shati lingine nguvu zina. Alafu nikaona utaratibu wa kuwa naenda kufanya maombi kwenye lile kanisa ni muda mrefu. Kwa hiyo sasa kumbuka, nikimaliza hapo tena wakati wa kuondoka siwezi kuvaa shati lile tena. Bwana Yesu asifiwe. Navaa lingine. Mangapi yanakuwa hayo? Sasa nikaitwa kwenye kikango. One factor. Nikaambiwa mimi natumia nguvu za giza. Niko associated na Freemason. Sasa kisa nini? Mashati mangapi? Mashati mangapi? Sasa wakati mimi kwenye roho yangu kuna siku nilikuwa nayo matatu, manne. Yaani manne. Kwa hiyo ukienda kuhubiri mahali wiki inabidi uyapangilie vizuri ili yasifanyaje? Yasishe. Na hata nikifua sitaki kukamua sana hivi. Angalia, ningekuwa navaa moja wasingefanyaje? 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 Wala wasinge associate na nini? Na Freemason, kutumia nguvu za giza. Mimi sizijui hata zikoje nguvu za giza. Ila nachojua tu waga na sizipendi na zikemea kwa jina la Yesu, watu wawe huru. Ndio nilichojibu nilipoitiwa kwenye kikao. Yaani nikaitwa mpaka kikao cha kuhojiwa. Lakini kwangu mimi Roho Mtakatifu akaniambia wajibu kwa utulivu, kwa sababu wanaona kesho na kesho kutwa. Bwana Yesu asifiwe. The issue ni hivi, tunapotafuta baraka kwa Mungu, waga tunatarajia tuone mabadiliko makubwa ndo tustuke. Mimi nakwambia baraka za Mungu kwetu hujidhihirisha hatua kwa hatua, na katika kila hatua wako wakupingao, katika kila hatua wako walioko kinyume. Wangapi wananielewa mpaka hapo? Siku zote sheria ya Mungu ni kutubariki, na katika kutubariki ndipo hutupa provision na mafanikio. Sheria ya adui, mnyamazishe mtu ishara za kuchanua kwake zinapoanza. Unaona tofauti hiyo? Ishara ya dunia iliyobeba wanadamu wenye roho nzuri na wenye roho mbaya, ndio wanadamu tulivyo, ndio wanadamu tulivyo, na haiepukiki, na tunaishi nao. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa sheria ya huku ya wanadamu ni mtu anapoanza kuchanua kunyamazishwa. Ndio maana wanajua kabisa. Hivi unafikiri wakati mimi nimewekwa kikao, unafikiri moyo wangu haukuhangaika? Unafikiri sikujiuliza hawa hawaoni watu wakiwa huru? Lakini moyo pamoja uliumia. Niliporudi kwenye ibada yangu na Mungu binafsi, Mungu akaniambia linda sana moyo wako, weka utulivu, utulivu usiondoke kwenye moyo. Ndio maana jifunze kutofautisha vurugu za maisha yako. Ukijifunza kutofautisha vurugu kwenye maisha yako, kelele za watu kwenye maisha yako, ukijifunza kuzitofautisha, hazitakuwa zinakuja kwenye kituo cha utulivu cha moyo. Ukielewa unaishi katika haya maisha kwamba kelele, vurugu za watu hauwezi kuzikwepa, na siku zote ukishakuwa na mwangaza mbele yako kwenye maisha, kelele za watu waga haziepukiki. Watu kukutunga majina hawaepukiki. Wanasema yani yule, yani yeye kila siku tuna kitenge chake kile kile. Kicheni party cha fulani, gauni lake lile la blue. Kwenye harusi lile la blue. Yani hawathamini hata wewe kuwepo. Sasa duniani watu wezi kuwafunga midomo wasikujadili katika muonekano wako. Yesu anaelekea kwenye ukombozi wa dunia. Walimuita majina mengi ya fedhea, lakini leo kila goti linakiri, kila kinywa, kila goti linapigwa, kila goti linapigwa, na kila ulimi unakiri ya kwamba he the Lord, yeye ni Bwana. Kwa hiyo baraka zetu watu utafuta kuzipiga, na Mungu waruhusu wazipige baraka zetu ili tusiongezeke. Mungu aga anawaruhusu ili siku moja mioyo yetu ikiwa na utulivu waje wapige magoti mbele yetu. Unajua kwenye haya maisha kupigiwa magoti sio lazima mtu aje apige magoti, lakini hata mtu kuja kutafuta msaada, amekwama kwenye familia, mtoto wake hana ada, wewe ukamlipia ada, maana yake si ameheshimu. Magoti ni kuheshimu, magoti ni heshima. Mtu akiona hauna msaada hawezi kukufuata, lakini akikufuata maana yake amekuheshimu, si ndio? Amekuheshimu, amekuheshimu. Ndio maana nakwambia katika baraka za Mungu kuna heshima. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Kwa hiyo hauwezi kutofautisha, amina, hauwezi ukatenga kati ya amani ambao kwa tafsiri yetu kwenye ufunuo huu ni utulivu wa moyo. Hauwezi ukatenga amani iliyobeba utulivu wa moyo na baraka. Na tunapozungumza baraka, simply mean imebeba outcome, matokeo ya ongezeko. Hebu mwambie mwenzako nilichosema, alafu nikusomea andiko. Jadili na mwenzako. Jadili na mwenzako. Mgeukie, jadili naye. Kuna nyimbo moja naipenda inaimba hivi: tazama, tazama, Mungu ndiye anayenisaidia, nisaidie ona. Turudie tena hiyo nyimbo. Nyimbo ipo nzuri. Yaani sisi ambao tushapigika pigika na maisha, kuna nyimbo fulani waga haziondoki. Wangapi wanakubaliana na mimi? Woo! Tazama, tazama, Mungu ndiye anayenisaidia, na ndiye anayenitengeneza.
Angalia, anasema tazama, angalia, Mungu ndiye anayeitegemeza. Kwa nini Mungu ategemeze nafsi yako? Anataka moyo wako, nafsi yako iwe na amani. Biblia inasema katika amani yake ndiko nitafanyaje? Nitafutie. Katika amani yake ndipo nitajilaza. Katika amani ya nani? Katika amani ya Mungu aliye hai. 2023, tafuta baraka za Mungu kwenye maisha yako. Sikiliza, Mungu akikuamini na milioni, kuwa na uhakika katika baraka ya milioni utapanda, hautashuka. Mungu akikuamini na biashara ya milioni 20, amini utapanda, hautashuka. Mungu akikuamini na baraka za kupeleka watoto wako shule, shule ya maana, hata kama umejimekisha mekisha ukapeleka, kikubwa waga ni kupeleka, kikubwa tu ni kufanyaje? Wewe peleka, alafu naambia Mungu, amani yangu ilinde, hata siku moja nisishindwe. Yaani mwanangu amekuja shuleni leo, kuna trip ya Dubai, hata kama mimi sijaenda Dubai, Mungu nitamlipia aende. Naambia Mungu, for the sake of my peace. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe ndani yako, amani yako ni nini? Amani yako ni ununue mtu mahali. Yaani unapita Oysterbay, unaona plot, wanasema ni 900 au B1.5. Amani ni kufanya nini? Kumbuka ploti sio shati. Sawa eh? Ploti sio nini? Shati. Umeona kesho yake umepita, umeona kesho kutwa yake umepita, umeona. Mwambie Mungu, wewe ndio unipae fedha, unipae utajiri. Mimi nakwambia una milioni 10, tafuta mwenye eneo, mwambie naanza na kishika nini? Na kushikisha hiki kwanza. Na kushikisha hiki. Sasa wewe usiwaze hata hela ya mwanasheria hapo inatoka wapi? Kapito gani? Mwenye amani ndani ya moyo ni maamuzi anayoyafanya yanamuunganisha na iko alichokiamua. Hapa ndiko linapokuja lile neno lipi? Na amani ya Kristo iamue katika moyo. Sikiliza, Biblia inaposema amani ya Kristo na iamue katika moyo, angalia utulivu wa nani? Wa Kristo. Kristo alitamka neno amani wakati gani? Baada ya kufa, akaenda kuzimu. Alipoenda kuzimu, akachukua nini? Ufunguo. Ufunguo unaoitwa nini? Master key. Na hii master key ufungua mahali pote pote. Sema master key nafungua pote pote. Sema kwa sauti. Sasa kama Biblia inasema amani ya Kristo iamue, neno amani kwa Kristo tunaliona alipofanyaje? Alipokufa akaenda kuzimu, akachukua nini? Funguo. Maana yake kwa lugha nyingine, anayeamua katika amani, Mungu humpatanisha na iko ambacho amekiamua. Kwa hiyo unapoona kitu, iwe ni kiwanja, iwe ni eneo, mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu, iwe ni chochote cha kumiliki, amani ya Kristo ikiingia kwako, jua unakuwa una master key. Sema master key. Receive the master key in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nirudie tena unielewe. Moyo umebeba nia. Biblia inasema amani ya Kristo na iamue katika mioyo yenu. Maana yake amani ni utulivu. Ndani ya amani kuna ufunguo unaoitwa master key. Ndio maana Mungu akiona katika jambo hilo mimi siko naye pamoja, katika jambo hilo mimi Mungu sitampa ufunguo, anakukosesha amani.
Ila akiona katika jambo hilo amani ndio itakufungulia vyote, anakuwa yuko pamoja na wewe. Mwaka huu hatutaamua vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wetu. Tutaamua vile ambavyo kimazingira haviko ndani ya uwezo wetu, ila rohoni amani ya Kristo tunapoamua inatuunganisha na ufunguo wa kufungua kila mahali katika jina la Bwana. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Kwa hiyo Zaburi 122 mstari wa 7. Tusome wote kwa sauti. Zaburi 122 mstari wa 7. Yaani hata kama una Biblia, tafuta jirani yako kwenye Biblia. Nataka ulisome hili neno. Kwa nini nataka nilisome hili neno? Kwa nini nataka ulisome? Utakapolisoma halitaishia tu kusomwa. Ili neno linaleta taarifa ndani ya moyo wako. Na ndicho kinachoenda kutokea siku hii ya leo. Tusome kwa sauti, watu wa Mungu. Turudie tena. Turudie tena. Mimi ukiniuliza 2003 na 4 wakati naenda vijijini, nakaa mwezi, ninaishi mazingira magumu. Na hapa Dar es Salaam utasema mzimu wa fulani, alafu mzimu uko wapi? Labda uko Kilimanjaro. So naenda kufanya mikutano kwenye maeneo ambayo hapo unapiga shughuli, pale kuna podo unatambika. Kwa unaweza kaelewa vurugu zake jinsi zilivyo. Alafu ndani ya moyo unakusudia mbele ya Mungu watu wafunguliwe. Alafu uko kwenye mazingira yale magumu mpaka unatoa funza kwenye miguu. Lakini ndani ya moyo hakuna mahangaiko. Yaani ndani ya moyo najiona niko Dar es Salaam. Nalala chini, lakini ndani ya moyo najiona nimelala kwenye sita kwa siku hizi kumeendelea, siku hizi kuna 6 mpaka 7.5, si ndio? Unasogeza godoro special, si ndio? Lakini ninakula maharage na pilau au kisamvu na ugali wa muogo au ugali wa mlezi, lakini ndani yangu najiona ninakula pizza steers. Kwa hiyo hata ananipigia simu, rudi, unafanya nini huko? Nachomjibu namwambia amani ya Bwana kwangu yatosha. Sasa ile amani katika mazingira yale, kumbuka mimi sijazaliwa kijijini, nimezaliwa Sinza, lakini naenda kufanya kazi wapi? Kijijini. Ilikuwa ni amani ya ajabu ndani ya moyo wangu, amani ya kuamini. Sasa kuna tofauti, kuna amani ya msisimuko. Unajua maana ya msisimuko? Labda nikupa kwenye mfano huu utanielewa. Nisipite mfano huu. Amani, kuna amani ambayo inaendana na emotions, ambayo uhalisia ukija amani inafanyaje? Umeelewa mpaka hapo? Yaani kuna vile vitu mtu anafanya kwa msisimuko na ambavyo wakati huo anaona it is real. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile okay, labda huko ulikuwa umehusiana na mtu, unamwambia mimi baby, hata usiponipigia simu siku nzima, sinajua uko kazini, Huo ni msisimuko, nitakuwa na amani. Alafu siku usipopigiwa siku mbili, it's because now it is real. Amani, amani hiyo mbali. Unamtumainia Mungu. Mungu hata ukinyamaza kukupiga siwezi. Mungu nakutegemea na ujue. Alafu unaenda ofisini unapewa barua, wame terminate the contract, wamekufukuza kazi. Ikiwa ni ya msisimuko, hapo hapo Mungu mbona ajibu sasa? Na jana nimefanyaje? Nimemuomba, mbona hajanijibu? Maana yake pando la amani yako lipo katika hisia, msisimuko zaidi, na halipo katika uhalisia. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Mwaka huu hamisha amani yako katika msisimuko. Peleka amani yako katika uhalisia. Sema Mungu nisaidie. Maana hii kitu ni kigumu. Si ndio wanangu? Ni rahisi au chepesi? Eh? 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 Eti jameni, tuwe tu wa kweli. Ni rahisi au kigumu? Eh? Ndio maana sasa kuna nyimbo iliimbwa, si njia rahisi ya kwenda mazito huyarahisisha. Kuna nyimbo nyingine hatuzifahamu, I mean, hatuziimbi kwa kuzipenda, ila katika hali ya kuhama kwenye msisimuko na kuingia katika uhalisia inabidi uifahamu tu. Bwana Yesu asifiwe. Niko porini. Wakati mwingine wanakuja kufanya ibada zao pembeni ya dirisha nalolala. Lakini cha ajabu, hata nikienda mahali kwenye network, napanda juu ya mti, napiga simu nyumbani, mzee ananiambia surudi, namwambia nina amani kuliko nikiwa hapo kwenye nyumba yako. Sasa hii ni amani ambayo ndani yake inaondoa mipaka. Zaburi inaposema amani na ikae ndani ya kuta zako, maana yake katika kuta kuna mpaka umewekwa, lakini amani iliyoko ndani yako, hata ukikaa katika kuta bado utapita katika hizo kuta, bado hakuna zuio lolote la katika kuta. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema na amani ikae katika kuta. Maana yake amani inayokaa ndani yako, hata ukiwa katika kuta, amani inaondoa hizo kuta. Yaani unafika kwenye kuta ambako unafikiri ndio unafika kwenye limitation yako, lakini unashangaa ukuta umeanguka, unakwambia pita. Kwa nini? Kwa sababu ukuta wenyewe unaona utulivu ulioko katika moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema na kufanikiwa ndani ya majumba yako. Maana yake amani ikikaa kwako, hata watu wakikuwekea ukuta, hakuna ukuta utakao kuzuia. Na marabashataya na masanda rabatita, ninakuombea jioni hii ya leo, ninakuombea jioni hii ya leo. My prayer tonight is very simple. Ninakuombea jioni ya leo ya kwamba ndani yako umebeba amani, na kwa kuwa hii amani ambayo naitamka si amani iliyojaa emotions, si amani iliyojaa hisia, iwe ni amani iliyo halisi, iwe ni amani iliyo halisi, amani ambayo itasababisha popote penye kuta wewe utapita. Yesu Kristo akiwa kwenye dakika za mwisho za maumivu, ukisoma kwenye Yohana 20 unaona wanafika kwenye kaburi. Wanapofika kwenye kaburi la Yesu, wanakuta jiwe lipo.
Lakini sikiliza mtu wa Mungu, Yesu mpaka anakata roho hakuwa katika hisia za mateso, alikuwa katika uhalisia wa mateso. Ndio maana kuna siku alipanda mlimani. Alipopanda mlimani, amani ya Yesu ilikuwa inatafutwa kuharibiwa. Kwa kuwa ilikuwa inatafuta kuharibiwa, ndipo Yesu akasemaje? Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Hii ni kauli iliyokuwa inatafuta amani ya Kristo iondoke. Wakati mbinguni alitii, akasema nitume mimi. Mara nyingi katika dakika ya mwisho ya kuvuka kwetu mipaka ndipo amani zetu zinaondoka. I prophesy upon your life. Natabiri 2023 tutafika kwenye mipaka na amani zetu hazitaondoka, maana katika amani yake ndipo tutakapojilaza na kuvuka. Yesu anasema manda ya masha, ikiwezekana Baba, kikombe hiki kiondoke. Yesu anasema mapenzi yako yatimizwe. Maana yake ya nini? Katika wewe mimi naishi, katika wewe mimi nitaenenda, lakini my peace before you, it is very important. It is very important. Yesu katika amani yake anabeba msalaba paka Golgotha. Yesu anatukanwa. Yesu anaandikiwa kibao cha mfalme wa Wayahudi. Yesu anavalishwa taji la miiba, lakini amani yake bado ipo. Amani yake bado ipo. Kwa nini amani yake bado ipo? Anajijua yeye ni chumvi ya ulimwengu. Amebeba system ya baraka ya dunia ambayo dunia nzima wanamsubiria. Dunia nzima wanamsubiria. Ndugu zangu katika Kristo Yesu, iwe isiwe kwenye maisha yako, usipoteze amani yako, usipoteze amani yako. Yesu anakufa akiwa na amani yake. Wanaenda kwenye kaburi, wanakuta jiwe lipo, kila kitu kipo, lakini kwa kuwa ndani ya moyo wa Kristo kulikuwa na amani, hakuhitaji kupita kwenye mlango. Alitakiwa apite kwenye kuta ili mipaka ya dunia ifunguke. Alitakiwa Kristo apite kwenye mipaka ya ukuta ili dunia ifunguke. Na Baba, maandiko anasema, asante Baba utuambie haya. Yesu alipita kwenye ukuta. Hakuna mahali panapoandika Yesu alipita kwenye ule mlango. Mabibi na mabwana, ukiwa na amani ya Mungu ndani yako, hata mahali milango ilipofungwa, tutapita kwenye kuta, tutapita kwenye kuta. Biblia inasema Yesu akafufuka, Yesu akaenda kuzimu. Hakuhitaji kupita kwenye mlango, waliweka jiwe. Yesu alipita kwenye ukuta, na Yesu alipovuka ule mkuta, dunia nzima tumefanikiwa kwa sababu ya kiwanda cha baraka kilichopita kupitia Kristo Yesu. Kuna watu hapa, kwa ulichokibeba amani inatakiwa, kwa ulicho nacho amani inatakiwa. Hautakiwi kupita kwenye mlango, unatakiwa upite kwenye kuta, na ukipita kwenye ukuta wa majumba yenu yote yatafanikiwa, watu wa kwenu wote nao watafanikiwa. Maandiko anasema na amani ikae ndani yako. Oh rabashatara, ninatabiri juu yako kila ukuta ulioko mbele yako, kwa amani utapita, kwa amani utapita, utapita katika hizo kuta. Natamka amani ndani ya moyo wako, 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 natamka utulivu ndani ya moyo wako, natamka utulivu ndani ya moyo wako, natamka utulivu ndani ya moyo wako. Huu utulivu wa leo unavunja hizo kuta, unavunja hizo kuta. Ninasikia niangushe kuta zilizosimamishwa kwa watu, ninaangusha hizo kuta, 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 ninaangusha hizo kuta. Tunaangusha kwa amani iliyoko ndani yako, kwa amani iliyoko ndani yako. Kama ndani yako hakuna amani, amani inaanza kukutembelea sasa. Kuta zinaanguka sasa, kuta zinaanguka sasa. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus.
I remember when I was in the village, nalala chini, amani ipo. Kumbe Mungu anajua kuna siku nitaenda kuhubiri popote pale, sitalazwa chini. I will sleep kwenye 5-star hotel. Nitalala mahali pazuri, nitalala kwa mahali ambako sio chini tena. Kuna hali unapitia leo, adui anajua ukiwa na amani utapita kwenye huo ukuta. Kwa hiyo kwa kuwa anajua ukipita kwenye ukuta history will change, na hataki historia ibadilike, anakukandamiza. Lakini mimi niliye experience hayo, ninakuvusha leo. Unapita katika huo ukuta kwa ajili ya ongezeko la baraka. Unavuka katika huo ukuta kwa ajili ya ongezeko la baraka. In the name of Jesus. My Jesus, in your offices I know, ukipata opportunity majumba yenu yote, watu wenu wote walioko wote watafuta msaada, wewe utawavusha. Naongea na watu ambao ni vivuko hapa. Naongea na watu ambao ni vivuko hapa, ambao kila wanapofika kwenye kuta ili wavuke kwenye ukuta wanahangaika kutafuta mlango. Unafikiri breakthrough yako itakuja kwenye mlango unaotegemea. Oh my God, leo tunakataa milango hapa. Leo tunakataa milango hapa. Upako wa leo si wa kupita kwenye, oh, tena sio upako. Authority, manto ya leo si ya kupita kwenye milango. Milango imefungwa, but God wants your testimony. Mungu anataka ushuhuda wako, na huo ushuhuda ambao Mungu anautaka, anataka ushuhuda ambao wao wajiulize, ilikuwaje, imetendekaje, imekuwaje, imetendekaje. I know what I'm preaching. I have been through a lot. Ninaelewa ninachokihubiri. I have been through a lot katika hii dunia. Kwa hiyo ninaelewa ya kwamba kuna saa Mungu hakupitishi kwenye mlango, anakupitisha kwenye ukuta, anakupitisha kwenye ukuta, anakupitisha kwenye ukuta. Watu wanajiuliza atatopoaje huo ukuta apite? It is not our assignment. It is God's assignment. It is not our work. It is God's work. It is not your work. Ninasema si kazi yako. It's the work of God. It's the work of God. Ni kazi ya Mungu. Pita kwenye huo ukuta. Watashangaa katika huo ukuta, wanaona barua yako imeandikwa, fulani ameteuliwa, fulani amepandishwa. Watashangaa una saini ajira mpya. Watashangaa, watashangaa. Kwa nini? Watasema kwa utaratibu ni kupita kwenye ukuta, lakini kwa neno la Bwana ni kuta zina amani. Hajatuambia malango hapo. Leo anasema ni kuta kuwa na amani, kuta kuwa na amani, kuta kuwa na amani, kuta kuwa na amani. Nasema in your war mandarapashata katika posaka korabasata ya manda, wewe uliye kivuko katika ukuta utapita. Ninalitakasa jina lako, jina lako limebarikiwa. I bless your name, I bless your name, I bless your name, I bless your name, I bless your name. Ulioko Facebook Live, ulioko Rock TV, ulioko YouTube, I bless your name right now. I bless your name. I bless your name. Wakati na Roho Mtakatifu kaniambia hivi, kuna watu hiki kinachokitamka na Mungu atawahudumia kwa walipo. Hao wanaowatamka siku zote wakiwa kwenye maombi ya breakthrough, matumbo yao waga yanavuta sana. Kama ni mwanamke, tumbo la kizazi itavuta sana, atafeel pain, na anapofeel hiyo pain, moyo wake unavurugwa, anahamishwa kwenye focus. As I speak it right now, hayo maumivu yanapita kwenye tumbo lako. Yanapopita kwenye tumbo lako, ninaona ukuta Unagawanyika alafu unavuka kwenda ng'ambo. Ninaona ukuta unagawanyika alafu unavuka kwenda ng'ambo. Arabashataya. Ninaona ukuta unagawanyika alafu unakwenda ng'ambo. Ninaona ukuta unagawanyika alafu unakwenda ng'ambo. Unaenda ng'ambo, unaenda ng'ambo, unaenda ng'ambo, unaenda ng'ambo. Kwa sababu wewe ni ongezeko la baraka. Kwa sababu wewe ni ongezeko la baraka. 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 My Jesus, my Jesus, my Jesus. Alipano, alipano, alipano. My Jesus, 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 my Jesus. Sisemi Mungu anaenda kutubariki, but ninavyoongea hivi, Mungu anainua watu ambao wanafikaga kwenye kuta wanarudi nyuma. Hawa wanaowazungumza utaona kwenye kiganja chako na kwenye kisigino, utasikia kwenye kisigino, kisigino kinavuta sana. Utasikia kwenye kisigino, asaidie huyu. Utasikia kisigino kinavuta sana. That is the symbolic ya kwamba unapita kwenye huo ukuta. I don't know ni ukuta gani, lakini najua ni ukuta wa baraka. I don't know ni ukuta gani, lakini najua ni ukuta uliobeba ongezeko. Ni ukuta uliobeba ongezeko ambao wameharibu amani ya moyo wako kwa muda mrefu ili usiongezeke. Wameharibu amani ya moyo wako ili usiongezeke. Nitatamka mara 12 hapa. Nitatamka mara 12 hapa. Nitatamka mara 12 hapa. Na katika hii mara 12 watu watavuka kama upepo wa kisurisuri. Oh, kwa upepo watu watavuka. Kwa upepo watavuka huo ukuta. Watavuka huo ukuta. Watapita kwenye huo ukuta kwa mara ya kwanza. Move. Kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu, kwa mara ya nne, kwa mara ya tano, kwa mara ya sita, kwa mara ya saba. Hii saba hii, hii saba hii, hii saba hii, hii saba hii inagusa, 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 inagusa. Iko kitu kitakubeba, iko kitu kitakubeba kwenye hii saba, kwenye hii saba, kwenye hii saba. Mungu ananiambia kuna watu ni mitume, si mitume wa kuhubiri, mitume wa kuvunja vunja na kuanzisha vitu ambavyo ndani yake vina hofu ya Bwana ili wengine waweze kupita. Korabashata, mara ya 8, mara ya 9, ya 10, ya 11, ya 12. Pita, pita. Simama hapo ulipo, nguvu za Mungu zinakushukia hapo. It's a prophetic service. It is a prophetic service. It's a prophetic and the reference service. You have, lazima upite kwenye huo ukuta, lazima upite kwenye huo ukuta, lazima upite kwenye huo ukuta. Simama hapo ulipo haraka. Nyosha mikono yako. Weka mkono wako mmoja kwenye kifua, weka wa kulia kwenye kifua, wa kushoto juu. Tulia tu kimya. God is doing something. This God, this God. Yes, God is helping you right now. God is helping you. God is helping. God is helping you. Kuna watu wamefika mahali they want to die. Wanaona mauti kwao ndio bora. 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 Roho ya mauti ondoka, achia kuta za amani. Roho ya mauti. Haya, haya. Saidia huyu. God is helping her. God is doing something. Shika tumbo mkono kwenye kifua. I wish ungeona what is happening now.
Mungu anahamisha amani za watu kwenye vitu muda huu. Hii ni operation kali sana. Mungu anarejesha amani kwenye moyo wako. This is oh, oh, bo, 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 oh, bo, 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 oh, bo, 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 oh, bo, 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 oh, bo, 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 oh, bo, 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 bo. Ninaona kuta zinaanguka, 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 ninaona kuta zinaanguka. Sasa, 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 sasa. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema tena. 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 Sema kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena kwa sauti. Tena kwa sauti. Tena. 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 Tamka jina lako. Tamka mara tatu, mara ya pili, mara ya tatu. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Kila ukuta niliyopaswa kuvuka, lakini kila nikifika hakuna amani ndani. Hakuna amani ndani. Hakuna amani ndani. Na nimepishana na hiyo fursa. Leo ikawe urejesho. Leo ikawe urejesho. Leo nguvu za Mungu aliye hai ziinuke kinyume na kila uchawi, kila uganga, kila matamko, kila fitina ambayo imekuwa inatengeneza maumivu ndani ya moyo wangu. Napoteza utulivu kila inapofika wakati wa huo ukuta, ukuta ambao unategemea amani yangu ili nivuke, ili wengine wafanikiwe, sababu mwenye baraka na kuwa nimevuka. Sema katika jina la Yesu, kila mazingira yanayotengeneza maumivu, kila mazingira yanayotengeneza vurugu ndani ya moyo wangu, leo najiachanisha nayo. Aya, jiachanishe sasa, jiachanishe, achanisha moyo wako, achanisha, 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 achanisha. Tumeanza safari ya baraka za ongezeko zilizoko ndani ya amani. Hebu jiachanishe leo, ikiwa ni siku ya kwanza, but we want a testimony. God wants your testimony. I want your testimony in the name of Jesus. I want your testimony in the name of Jesus. I want your testimony in the mighty name of Jesus. I want your testimony. Your testimony is needed. Your testimony is needed. Your testimony is needed. Your testimony is needed. Sema kwa sauti. Something great is happening. Something is happening. Sema kwa sauti, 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 sema kwa sauti. Yes, kwenye huo ukuta, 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 kwenye huo ukuta. Sema baraka huleta fursa. Fursa niliyoipoteza mwaka huu sitapoteza. Kila fursa yangu iliyodhibitiwa katika amani, kila fursa yangu iliyodhibitiwa katika amani iachiliwe sasa. Nyosha mikono yako juu, ishara ya kupokea. Na Mungu akupe hizo fursa. Na Mungu akupe hizo fursa.
Hii Lord is very prophetic. Mungu akupe hiyo fursa. Mungu akupe hiyo fursa. Tamka namba yako ya simu. Kama fursa iko kwenye namba ya simu, tamka namba ya simu. Kama ipo kwenye email, tamka email. Kama ipo kwenye location address yako na ukaa, tamka, tamka, tamka. Rabo Sokotaya, sembatwaj@gmail.com, sembatwaj@gmail.com, 0712 0712 0712 86 92 82, 0712 86 92 82. Location yangu Koroko Sataya Sindarabozoko Rikabara. Location yangu ya kazi, location yangu ya biashara, Korobo Zata Rabadia Rokotaya Hava Karabasata Hava Rikotoyo Bojinda Ramanda Mtau Mijuma Rikotaka Basata Biashara Complex Building kama Sandaya Korobo Sataya Manda Korobo Sataya Bada Ketia Bozoko Rikorobo Zataya Koribashatarabo Korimanda Rabasitaya Koribo Zokoria Manda ya Manda Rabo Koribashata Rabasita ya Manda. I bless your detail in the mighty name of Jesus. I bless your contact. I bless your contact. I bless your contact. I bless your contact. Nabariki details zako. Nabariki anwani yako ya kazi, ya ajira, namba yako ya simu. Ninaibariki katika ukuta wa amani. Ninabariki katika ukuta wa amani. Ninabariki katika ukuta wa amani. I bless you. I bless you. Baba, wakumbuke tena ambao mitaji yao ya biashara imekwama. Wakumbuke tena ambao ujuzi wanao hawana kazi. Baba, wakumbuke. Baba, wakumbuke. As they are going out today, my Lord, be with them, my Lord. Email zao zikapate good news. Email zikapate taarifa nzuri. Email zikapate taarifa nzuri. Namba za simu zikapate taarifa nzuri. Father, in the mighty name of Jesus, my Lord. Daudi akasema, nimekukimbilia wewe nisiaibike. Maana yake Daudi anasema amani yangu iko kwako Baba. Na wao wamekukimbilia Jumatano hii ya leo. Wangeweza kwenda majumbani kwao, wangeweza kwenda kwenye shughuli zao, lakini wamekukimbilia wewe Mungu. Karabasha. Baba, kila jasho langu la Jumatano lifanyike sadaka kwa ajili ya wasiokuwa na kazi. Give them, Lord, the work. Mungu, tumeomba mpaka April. We have to see your hand, my Lord. We have to see your hand, my Lord. Siombi kwa kukuamrisha Baba. Ninakuomba kwa sababu wewe ni Baba. Ninakuomba kwa sababu wewe ni Abba Baba, our provider from the source. Shandara Masana. Yesu, thank you for the master key. Ikatufungulia mahali ambako hata experience hatuna. Ikatufungulia hata mahali ambako hatuna mtu yoyote. Ila master key keep up the work. Master key. Master key. Master. Uliyetuliza dhoruba. Walikuita mara ya kwanza ukuitika. Walikuita master for the first time, for the second time, for the third time ulirespond. Ukatuliza dhoruba ya bahari. Master, tuliza dhoruba kwa habari ya vipato vyetu. Tuliza dhoruba kwa habari ya uchumi wetu. Tuliza dhoruba kwa habari ya kazi. Tuliza dhoruba, Master. Master, here we are. Tuko hapa Master.
Tuko hapa Master. Tuko hapa Master. Tuko hapa Master. Tuko hapa Master. Give us the testimony, Master. Tupe testimony, Master. Tupe testimony, Master. Tupe testimony, Master. Tupe testimony. Tupe shuhuda za kuondoka nazo. Yes, tunaondoka nazo hizi shuhuda. Tunaondoka nazo Jumatano hii. Tunaondoka na hizi shuhuda Jumatano hii. Wasiokuwa na viwanja wanaondoka na viwanja. Wasiojenga wanaondoka kwa kujenga. Wasiokuwa na property wanaondoka nazo. Wasiokuwa na kazi wanaondoka nazo. Wasiokuwa na uzao wanaondoka nao. Wasiokuwa na familia wanaondoka nazo. Thank you, Master.